Tuache unafiki, tuengue boli. Ukiangalia nafasi zilizokuwepo ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, unadhani nani atoke ili aweze kumpisha Ceci Manzoki, aweze kumpisha Luis Jose Miquissone Konde Boy, aweze kumpisha Adebayo, aweze kumpisha Bobosi na mwenyewe pia za ndani anatarajika kufika moja kwa moja katika viwanja vya Wekundu wa Msimbazi. Hatutoishia hapo tu, ampishe pia mwenyewe Saido Ntibazonkiza. Nani aondoke na nani abaki?
Unajua pale lazima watu waondoke kweli.
Ndio nataka kufahamu sasa nani aende.
Lazima ndio nakupa lazima watu waondoke kweli. Juzi nilikaa na Try Again kule ofisi yake town pale kidogo, tulikuwa kuna mambo fulani tunaongea ongea, ni mtu ambaye kanyoka sana yule, ambaye akikwambia kitu ambacho kipo hivyo hivyo. Unajua kuna watu ambao wako Simba wamesajiliwa Simba, kweli wako Simba. Lakini Simba ni timu kubwa. Simba inahitaji watu ambao kweli, watu kweli ambao hatutaki watu wa kusuasua. Na Simba ina malengo. Kuna watu ambao wanaondoka. Victor pale mimi na imani kubwa yeye mwenyewe mdogo. Ama lazima tuseme kweli, yani Victor timu kubwa yeye mwenyewe mdogo. Yani toka aje pale mimi sijaona chochote ambacho kifanya, uwezo wake bado uko chini sana. Yani uwezo wake ambao anafanya hapa ni bado yani kapata zama kubwa, zama ile ni kubwa. Ile timu ina pressure. Sasa ushazoea coast kule kidogo hakuna mayenge mayenge kule, so yani kuna unapokuja huku kuna mambo mengi. Wakina Kapama hawa ni watu ambao bado kuchezea Simba, labda tuseme kweli ni bado kuchezea Simba. Simba inahitaji watu kweli, watu kweli ambao kama kina Adebayo, kina Luis, watu ambao sisi ambao tunawajua. Wengine wapo nyuma pazia na wapo wataondoka.
Okay, pengine Pape Ousmane Sakho pamoja naye Peter Banda, nani achie ngazi kumpisha Luis Jose Miquissone?
Unajua hapo hilo bato hatari, bato hilo zuri, bato hilo tamu. Sababu ukiangalia unajua kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja na fikra zake.
Mwingi sana.
Unajua kila mmoja anamshika mchezaji uwanjani. Kweli Sakho ana vitu fulani vya vitu vingi uwanjani, amefanya vitu vingi kwa ajili ya kucheza na mashabiki. Sasa kuna mashabiki wengine vitu havitaki, mashabiki wengine wanataka wao ni ushindi, tupambane, ufanye mambo fulani watu wapate ushindi kama vile anafanya Messi kule. Lakini nasemaje hivi, uwezi ukamzuia mtu anavyosema yeye, uwezi kumzuia mtu na mtazamo wake. Mwingine kwa mimi nisema Banda atoke, mwingine anaweza kuambia na Sakho atoke, mwingine anaweza kuambia hata Chama atoke. Unajua si kila mtu ana fikira zake, huwezi kumpinga mtu analoliwaza. Kwa hiyo yote mtu aliwaza ni sawa tu. Mtu anasema Sakho atoke kwa mawazo yake iko sahihi.
Za ndani zingine hizi nimezipata kuzisikia na zenyewe. Saido Ntibazonkiza katika mkataba wake anataka yeye ndo awe kama senior, yani Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka awe mbadala wa Saido Ntibazonkiza. Wana Simba mko tayari kuliona hili?
Unajua una vitu anaweza akaviongea asiongee kama vile bakalala au aweza kalewa. Unajua unavyokuja kusema uwe chini ya Chama, fanya kazi kweli. Yaani kuja uje kuja kumpiku Chama pale, uwezo wa Chama na Chama unajua kaingia kwenye mioyo ya Simba. Mwana Simba yote ukimwambia na kuhusu Chama akuelewi. Kama atakuja aonyeshe uwezo ule wa Chama kweli, watu waanguke wenyewe uwanjani tuone vitu vionekane, anaweza akampiku Chama.
Sasa nikikupa fursa unitajie kikosi ambacho pengine ukiwachukua wachezaji waliokuwepo na wachezaji wanaokuja, hakuna hakuna hivi tunapoelekea katika dabi ya Kariakoo mwezi wa pili, hakuna hakuna mtani itakuwaje? Nipe kwanza kikosi
Mimi kwanza nataka nikwambie, unajua unaweza tukeka utamu hadharani afu ikawa shida, afu kiongozi wangu kiongozi wangu mkubwa Try Again naambia mwingine usiviongeongee.
kidogo tu,
Unajua kuna watu tayari washashuka. Kuna watu tayari washashuka wakubwa zaidi. Unajua wakubwa zaidi na Mgunda ana kazi kweli kweli, dula pili ili ana kazi ya kupanga timu, ana kazi ya kupanga ampange nani amwache nani.
lakini mimi nikitoka naenda airport.
Yaani ibidi yani sasa ibidi akomae na awe naye mkubwa. Sababu kuna wakubwa wanakuja wakubwa zaidi wenye soka lao la Afrika hili. Kwa hiyo ina maana akishakuja pale na waliokuwepo hawa, Simba itakuwa kubwa zaidi.
Hebu nipangie sasa hicho kikosi.
Mimi nikwambie kwa haraka haraka kwanza nyuma pale kama kawaida yetu sisi Aishi Manula. Yaani wewe yani huwezi kuweza kumweka benchi huyo mtu, labda uende labda mganga wako awe siku atoka si wapi sijui Aishi Manula pale. Mwenyewe nani anajua kama nili Beno. Beno sio mbaya mzuri, lakini yeye anaanza Aishi Manula pale, Shomari ndio wenye timu yao na kutajia, yani hao ndio wenye Simba yao. Yani hao labda waumie ndio ucheze. Shabalala hayo ndio wenye Simba yao. Ukisikia Simba ndio wao. Enoki pale yao ndio wenye Simba yao pale na babu na
Hapo hapo kwa Enoki. Nasikia na wenyewe bwana pia amewaita bwana mezani waongeze kitita, la sivyo Anaweza akajitimuka kwa sababu mkataba wake huko unaelekea ukingoni. Vipi, mko tayari kumwongezea kitita?
Unajua ni kweli alikuwa mkataba wake tayari ushakwisha na juzi kati kama wewe na hisi hizi habari nyinyi hamjazipata.
Nimekuuliza mimi ninazo.
Hizi habari mimi na mkataba wake ulikuwa ushaisha, lakini juzi kati mkataba wake tayari ushaongezwa, ushakuwa za yeye na Chama. Chama kachukua miaka miwili, yeye na kwa miaka miwili tayari ushamaliza nao. Unajua sasa ishaisha, ilikuwa juzi kati ishaisha.
Kwa hiyo imeisha hiyo. Okay, sawa, tuendelee.
Pale pale babu mwenyewe anaondoka naye pale. Unajua babu na Enoki wanafanya vitu vikubwa sana. Babu bato lao lile linakuwa tamu zaidi zaidi. Pale juu mimi napenda sana kwa mimi nampenda sana Kanuti. Napenda sana Tizage Kanuti. Najua Kanuti shughuli yake ikoje. Yaani mtu ambaye muda mwingi akiwa yuko uwanjani yuko serious, anaga masiala yule, hana muda wa kucheka na hana muda wa story na mtu, yani mtu yeye anafanya kazi tu. Pale akina zangu kakaangu wa Morogoro naye ana vitu vyake, sema naye ana mambo mengi nje ya uwanja.
Nani kaka yako huyo?
Da. Ni Mkude, ana mambo mengi nje ya uwanja, lakini ni mtu ambaye ni mzuri sana. Ni mtu ambaye ni mzuri, ni mtu ambaye mzuri kwa sababu muda mwingi akichezaga Kanuti na Mkude pale kuna ladha fulani kidogo unaipata. Mzamiru anakuwa kama vile anasubiria.
Hem, tubaki hapo hapo. Una Jonas Johnson Mkude, una Mzamiru Yasin Nungu Nungu na pamoja na Nungu Nungu pamoja na Mzamiru Yasin. Unaweka karata yako kwa nani? Nani aanze na nani akae benchi?
Mimi kwa mimi Mkude.
Mkude aanze.
Mkude aanze.
Kwa nini Mkude? Kuna kitu gani ambacho Mkude anacho Mzamiru hana?
Mwana Morogoro ana vitu fulani uwanjani vingi sana. Kwanza ana mambo mengi uwanjani. Ni mtu ambaye akicheza kwenye dimba lile ana utamu wake, ni mtu ambaye ana nguvu fulani ya kufanya timu iweze kuscore mbele. Kwa mimi kaka tangu aanze kwanza Mkude, baadaye Mzamiru ataingia.
Okay, tuendelee eh?
Sawa, hapo tena hapo mimi naondoka hapo. Nikishaondoka zangu hapo mbele pale nataka nimwachie zangu Chama, huku nimwachie Sako. Afu kakangu mkubwa naye nyuma lazima naye aanze. Sasa hivi naye kisha kashaudi kwenye fomu yake sasa hivi.
Nani? Nani huyo?
John Bocco lazima akarudi katika fomu yake. Hii ndio kutaja ndio maana nitaka nisije kikosi hiki nikiache kwanza mpaka wale ambao wanaokuja wakae pale.
Sasa ndio wao ambao unawajua ndio waweke.
Au nikiwaweka mimi nitavunja maadili ya Simba. Maadili ya Simba tushambwa tutulie kwanza mpaka Ahmed Ally awatangaze hao. Mimi ndio timu yangu ndio hiyo ambayo mimi na timu yangu ya ushindi.
Kwa hiyo mwanangu mimi umeninyima nikunitajia hata wawili wanaokuja.
Wao sheria za timu yetu inabidi kwanza utulie kwanza mpaka Ahmed Ally azitangaze.
Haya. Linaonekana sasa Young Africans wao wanasema nyinyi sio level yao. Nyinyi bado wadogo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Unbeaten 49 na bado tena sasa hizi wana pointi 38, wanataka kutetea ubingwa. Vipi kwa upande wenu matarajio ya ubingwa yapoje?
Mimi nasemaje, kwanza ligi ni bado. Unajua ligi ni bado kuna mechi 15 mkononi kila mmoja. Ushaelewa? Kwa hiyo yoyote anaweza akapoteza, yoyote anaweza akashinda.